Kwa majina mimi naitwa Hawa Nelima, mimi ni mkaaji wa Chwele. Hapa mimi Chwele najulikana kama mkaaji wa hapa. Juu nikikuja hii Chwele nilikuja kama ningali mtoto mdogo na nikaanza kufanya kazi ya baa. Nikianza kufanya kazi ya baa nilikuja nikadharauliwa na kila mtu. Yaani kama wanawake, haswa sana wanawake. Juu ukitoka hapo pengine umefanya kazi hapa, pengine mtu ameona bwana yake amekuja tu hapa, hata akapita hata akaitia soda ukamsafu. Huwezi kuwa na amani na hao watu. Ndio maana nimefanya hiyo kazi na lengo langu lilikuwa tu kusomesha watoto. Juu mimi mwenyewe si kusoma. Nikasema wacha nijaribu bahati kama nitasomesha watoto siku moja pia wasije wakafanye kazi mimi nafanya. Muda sio muda, nilikuwa nadhani na mimi mtu nafanya kazi ya baa, hakuna mtu ananitambua kama Hawa, hata yani mtu ananitambua kama ni mtu tu. Nikasema wacha nione. Juu tumepitia kwa temptation mingi, mtu anaweza kudanganya na kupea pesa sikupi. Na hata sikuwa najua kwa gavana. Nilishuka mpaka stage, nikaenda nikauliza kwa gavana ni wapi. Wakanidirect, nikasema hapana, wacha nichukue pikipiki inipeleke mpaka huko. Ndo wakanipeleka pale, tukapata watu wamejaa, wakasema tusimame nje ya gate. Wakaita jina ya mtoto wangu, tukaingia hapo ndani. Yaani hata sikuwa najua kitu inaendelea na sikuwa naamini, nilikuwa nadhani pengine tunaenda tunato. Akili yangu ilikuwa tu mimi lazima nitatembea tu juu mimi ni malaya tu. Sasa watu wanasema sasa wewe amekuja nini? Sisi tukafika hapo ndani, namba za watoto zikachukuliwa, tukafanya kila kitu, tukakaa, tukaona mheshimiwa na wakataja majina ya watoto, gavana akasema anaenda kupea watoto pesa. Na mimi nikashukuru juu sikuwa najua hiyo kitu inaweza fanyika kwa maisha yangu yote. Nimekaa hii Chwele kuanzia 2007 sijawahi ona kitu kama hiyo kwa maisha yangu. Na gavana akasema mtoto mwenye amepita vizuri anaenda kulipiwa miaka 4 yote. Sasa mimi napigia gavana asanti juu amenitoa shimoni kabisa. Juu alisema atalipia mtoto wangu scholarship miaka 4, akifanya mzuri tena atamlipia mpaka university. Watoto wangu wote wasije wakachekwa vile mimi ninachekwanga ati mimi ni malaya nafanya kazi ya baa, sitaki tena. Sasa saizi pia mimi ni binadamu, mimi pia ni mwanamke kama hao. Nimekaa maisha yangu sasa hivi hapa na amenitoa kwa shida ya school fees, sasa hivi pesa ningelipa huko. Ndio sasa saizi ndio nifungulie kazi ndio niendelea na maisha yangu. Nilipata scholarship ya mtoto nikasema kitu iko, wacha nitafute mahali padogo niweke kazi. Alafu nikishamaliza kazi niende kwangu. Ndio nikajenga nyumba mabati 16. Ndio nikasema wacha nikuje hapa nianze maisha juu gavana penye amenitoa sasa ameniweka kwa umati ya watu. Hata saizi mimi nikitembea at least wanasema sasa ni fulani. Ndio maana nikasema wacha nianze maisha ingine nione nitafika wapi.
Kiongozi tunaye, kamwe haturudi nyuma, ana maono yaliyosimama.